Tuelekee kule mkoani Ruvuma ambako kunaweza wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kwa jina la Wamachinga pale eneo la Songea mjini wamekaidi agizo la kuondoka na kupeleka shughuli zao eneo walilotengewa huko Majengo, na badala yake wameendelea kusalia pembezoni mwa barabara ya Songea Mbinga. Mawazo Mwaijengo ana maelezo zaidi.
Hii ni barabara kuu inayotoka Songea mjini kuelekea Mbinga. Na hapa ndipo wafanyabiashara hawa wadogo wadogo alimaarufu kama Wamachinga walikuwa wakifanya shughuli zao hapa. Lakini sasa hivi wamesogea pembezoni kidogo. Lakini wanasema hapa walipofikia sasa hivi hawawezi kuondoka tena, huku wakiwa wameandaa sababu lukuki.
Majengo kwa kiukweli ni bora tuache kufanya biashara kuliko kwenda Majengo, kwa sababu si sehemu ambayo iko sahihi kutokana na sisi tumeshajaribu kwenda na tumeona yani biashara haifanyiki kabisa.
Mbona mikoa ya wenzetu mwingine kidogo wanakaa barabarani, lakini wanakaa kiustaarabu na biashara inafanyika.
Mheshimiwa Rais aje atusikilize kilio chetu, kwa sababu hawa wote aliowatuma kutuwakilisha mkoa wa Ruvuma hawako karibu na sisi Wamachinga.
Na hapa kuna baadhi ya Wamachinga ambao tayari wamekwisha tii amri ya halmashauri ya manispaa ya Songea, wamekwisha hamia tayari eneo la Majengo, lakini wanasema hali ya huko ni afadhali ya jana kuliko ya leo.
Yaani huku tunateseka vibaya mno, biashara hamna. Kwa kuta tumeokoa 500, unaona, na madeni watu na madeni kusomesha tunashindwa.
Kama vyoo huku hamna, yaani huduma hata ya maji nini hamna.
Azam News imemtafuta meya wa halmashauri ya manispaa ya Songea ili aweze kulitolea ufafanuzi kulikoni.
Nimezungumza nao. Kwa hiyo tuna eneo letu pale Majengo Green Belt na tuliwaambia waende pale. Kwa tumetayarisha miundombinu na kadhalika, na wametukubalia kwenda kule. Na bado wengine tumeona wameenda sehemu ya barabara nyingine, lakini pia tunafanya mawasiliano nao ili tuwatoe, kwa sababu eneo la barabarani yote kwa sheria za barabara ni hatari na hatarishi kwao. Kwa hiyo cha msingi tunaendelea kuandaa maeneo yao ya kufanyia biashara na huduma za msingi zipatikane kama vyoo na kadhalika, ili shughuli hizi ziweze kufanyika.
Hili ni eneo la Majengo ambapo manispaa wanadai kwamba wamekubaliana na Wamachinga waweze kufika hapa kwa ajili ya kufanya hizi biashara zao ndogo ndogo. Lakini kama unavyoona nyuma yangu eneo lote ni peupe. Hakuna Wamachinga waliokuja hapa, ni wachache tu ambao wako hapa, na wao wanalalamika kwamba biashara yao ni ngumu na miundombinu vile vile kama choo na mambo mengine bado hayajawekwa sawa.